Habari za mchana, na wasalimu kwa jina la TRA United Sports Club, na wote tunasema kodi yetu maendeleo yetu. Ukinunua dai risiti na ukiuza unatoa risiti. Kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Ahmed Ally kakaangu anaona wivu kusikia nimesema kwamba timu yetu imekuja na ndege. Yaani anasikia wivu mmoja mkubwa sana kwa sababu anajua hawa jamaa kama wamepanda ndege, wamefika tu pale Arusha tuliwakuta kwao wakadraw. Alafu this time wamekuja wapanda ndege. Yaani nini ambacho kinaweza ikatokea? Kwa hiyo ndugu zangu niseme tu kwamba kikosi ambacho ni kiboko ya wanaume wa Dar tayari kipo hapa Dar es Salaam mahususi kabisa kwa ajili ya mechi yetu ya kesho, michuano ya CRDB Bank Federation, tunacheza dhidi ya Simba Sports Club. Na kimsingi ni mechi ambayo tunaihitaji sana. Sisi kama club tunahitaji kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tuna option mbili. Option ya kwanza ni kumaliza katika zile nafasi nne za juu kwenye ligi kuu, lakini option yetu nyingine ni ya hii ya kwenda kuchukua kombe la CRDB Bank Federation. Nafikiri tangu michuano hii inaanza, hii kauli nimekuwa nikizungumza kila wakati kwa sababu nina uhakika kwa namna ambavyo sisi kama club tumejipanga na tumedhamiria kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kabisa kwamba msimu huu yale malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama klabu ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa basi tunakwenda kuyatimiza kwa 100%. Na mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinakwenda kutuzuia, hakuna. Kama hao wanaume wa Dar walikuja kule Arusha, hakuna mtu ambaye aliondoka na pointi tatu. Sasa sisi kwa sababu tunajimudu na tunaweza na tuna nguvu kubwa, tumeamua sasa kuwafata wanaume wa Dar. Simba Sports Club tunaanza huku, wanaume wa Dar wabaki watatu kwenye ligi, wabaki wawili, alafu kwenye michuano hii kabaki huyu mmoja ambaye safari yake na yeye inakwenda kuishia siku ya kesho. Amezungumza hapa kwamba wao wanahitaji, nyinyi tafuteni kwenye option nyingine, lakini kwenye option hii ambayo kimsingi tunajua tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa hili, hatuwezi kusema kwamba tunaweza tukakwama. Wewe kesho hakikisha, narudia tena, hakikisheni jamani, hatutaki lawama. Kwaresma ishapita, mimi niliungama kule. Sasa hivi huyu niko kwenye mwezi wa Rozari, umeona nimevaa rozari hapa. Sasa sitaki kupata hizi lawama. Hakikisheni wachezaji wenu mnawapeleka hospitali, muwapime. Hakikisheni mnapeleka wachezaji, mnakwenda kuwapima wawe wazima wa afya. Hatutaki visingizio. Tukiwafunga 4, 5, hatutaki excuse ya kusema kwamba mwatafute watu wenu mitandaoni waanzishe propaganda kwamba unajua sisi TRA wametufunga kwa sababu tulikuwa tunaumwa. Hatutaki. Kuanzia leo mpeni taxi daktari wenu. Mwambie daktari, hakikisha unapima vyakula vyote. Hata mchezaji wenu akitoka kempu akienda dukani kununua soda, hakikisheni ile soda anakuja nayo mnaicheki kwanza, iko salama. Sisi hatutaki dhambi. Mimi dhambi za huko nyuma nishatubu, umeelewa? Nilitubu wakati wa Kwaresma. Sasa nipo kwenye mwezi wa Rozari, sitaki kuanza kuungama hii dhambi nyingine. Na kwa sababu nina uhakika sisi mechi ya kesho lazima mechi.
Mliwawekea nini wenzenu? Mliwawekea nini?
Ahmed tulia.
Mliwawekea nini?
Ahmed, wewe wakati unaongea hapa mimi nilikuacha kaka.
Hujaniacha, uliniingilia
Sikuingilia wapi?
kwenye kuongea. Mliwawekea nini wale wenzenu?
Ndio maana nimesema hivi. Ndio maana nakwambia kabisa. Sasa sisi kesho mechi ni saa 12.
Ehe.
Inaisha around saa 2 2, si ndio? Hatutaki kuanzia pale umwa. Eti yani wewe uje ucheze na TRA afu baada hapo uanze kuumwa. Sio kweli. Sisi ni timu ya mamlaka. Sisi ni timu ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Na ndio timu na ndio timu ambayo imekuja kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi yetu.
Tutajua tu dunia haina siri.
Na hii ndio timu ambayo ni kioo. Yaani timu zote hadi hawa Simba Sports Club wanakopi na kupesti kutoka kwetu sisi TRA. Kwa sababu ni watu ambao sisi tunacheza mpira ambao umenyooka. Tukipiga pasi rekodi, pasi risiti, pasi makadirio, pasi zote zimenyooka. Hatutaki habari ya pasi zimeenda zimerudi, sisi huo mpira hatuna. Kwa hiyo Ahmed kaka yangu, mimi na yeye tunaheshimiana sana. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa daktari wenu, Hakikisha amewapima wachezaji, na kama hamna hela ya kuwapeleka wachezaji kule kuwapima, semeni sisi tuwapatie, ili kesho kusiwe na hizi lawama kama ambazo zilitokea. Na hii ni kampeni, mimi sijui, muulize daktari wao.
Kwani yule ashatoka hospitali?
Na hii ni kampeni ya kuhakikisha kabisa kwamba wanaume wote wa Dar wanatu appreciate, wanaheshimu.
Na wabaya.
Yaani wakiona timu ya mamlaka inapita wanasema yes, tena wanasimama kabisa na kupiga saluti.
Punguza sauti, tuko benki, tuko benki, punguza sauti.
Tuko benki. Ni hamna shida, sisi tunafanya press.
Ndio, punguza sauti.
Sasa hatupange foleni ya kuchukua hela. Tuna mnani hii, tuna. Sasa hii ni sauti ya mamlaka.
Unapayuka mno.
Hii ni sauti ya mamlaka, na hii ni sauti ambayo, na hii sauti ambayo ni dhahabu.
Hatupo kwenye mkutano wa hadhara. Sio sauti kidogo.
Umeshaelewa? Hapana, nisikilize, nitashusha sauti kesho. Umesikia?
Kisha kunyoa.
Wakati nikisha kufunga. Ili wakati nitakapokuwa nimekufunga nitasema unaweza ukazimia, ukaenda ukasema na wewe pia umeumwa. Ndio maana umeshindwa kuzungumza. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, mimi niwaambie wachezaji wetu wote wamekuja na ndege na wako salama kabisa. Wewe unazungumzia ndege. Wamekuja na ndege, wameshuka airport wakiwa wazima, wana hari, wana moral, na wamekuja special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club kesho anatoka kwenye haya mashindano. Sio, mnanielewa?
Tunakuelewa?
Hii ni timu ya TRA, timu ya walipa kodi wote, timu ya Watanzania wote, timu ya nchi, timu ya walipa kodi. Imekuja hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunamtoa Simba Sports Club kwenye hii michuano mikubwa ya CRDB Bank Federation. Nina uhakika wanangu, kesho nakutajia listi. Wewe unatuambia goli lako bora sio la dunia. Sisi kuna mchezaji mmoja anaitwa Ami Mapaka. Ukiwauliza kule wapi Mbande wanamjua. Na Mbande na hawa ni mtu na shangazi yake. Kwa hiyo lazima watakuwa wanakopiana story. Wewe wafuate waulize Ami Mapaka ni nani? Ni nani? Alafu kuna mchezaji mmoja ni mwembamba kuliko wote kwenye timu yetu. Anaitwa
Kamsahau.
nimtaje? Sijamsahau. Yeye namsahau mchezaji wangu.
Mtaje
Anaitwa Ali Ngazi. Yaani ni mchezaji ambaye yule kacheza Ulaya. Hata magoli yake mkiona anaofunga, anafunga magoli ya kiulaya Ulaya. Kwa hiyo yale magoli ambayo tuliyafunga pale Sheikh Amri Abeid, kesho yanakwenda kuhamia katika uwanja wa KMC Complex.
KMC.
Alafu kingine rafiki yangu, muwe basi mnachaguaga uwanja moja kwa moja, mara Isamuhyo, mara Chamazi, mara KMC. Nyie uwanja wenu wa nyumbani ni upi? Uwanja wenu wa nyumbani ni upi?
Tutakao amkia siku hiyo ndo nyumbani.
Sasa unaona sasa. Lakini leo ukihitaja TRA uwanja wake wanakuambia ni Sheikh Amri Abeid Arusha. Sasa hawa ndugu zangu ndani ya wiki moja uwanja mara tatu mbadilishwa. Hawa hapa wanabadilisha, wanakuambia si Chamazi, wanakuambia si wapi.
Na bado.
Lakini kimsingi sisi hata ukitupeleka kwenye mawingu tutakufunga tu. Hata ukitupeleka kwenye bahari, na uzuri TRA iko karibu na baharini pale. Sisi ni wazoefu, tushazoea kuogelea. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka utupeleke kwenye magorofa pacha, tunacheza tunakufunga. Ukitaka utupeleke kwenye bahari, kwenye milima Kilimanjaro, mlima Meru, sisi kote tunashinda. Kwa hiyo kesho, waandishi wa habari, kama mlivyo wengi hapa, njooni kesho mshuhudie pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira interest, pira mapato, pira mashine ya EFD kutoka kikosi bora kabisa, kikosi cha mapato TRA United Sports Club. Kodi yetu maendeleo yetu, ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti, TRA kwa pamoja tunajenga taifa letu. Karibuni. Afisa habari.
Hamna maji ya kunywa jamani, unaweza.